Na Kristo. Mmechaguliwa, mkatengwa. Ndio sababu naona kwamba watu wengine katika familia wao ndio wa kwanza kuchaguliwa na Mungu na kutengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukomboe familia. Mmoja nimesikia akisema hapa kwamba utakuwa mtu wa kukomboa, mkombozi wa familia. Katika zake nasema kwamba Mungu anatafuta mtu wa kusimama katika pengo. Sasa mjue kwamba kando na kazi hii ambayo Mungu amewaitia, huko mbele tutaona vile kwamba mtapewa mamlaka pia ya kuweza kukomboa familia, ya kuweza kukomboa watu wa Mungu ambao wameshikwa mateka na nguvu za giza. Haleluya. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, huwezi kusema kwamba, ndio sababu unaona kwamba wakati Saul alipoitwa na Bwana, mahali pale walipokuwa wanatembea wakielekea Damascus, neno la Mungu linasema kwamba alikuwa na watu wengine, lakini Saul ambaye ndio Paulo kwa sasa alisikia sauti peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hao wengine hawakusikia sauti. Saul peke yake ndiye alisikia sauti. Saul, Saul, kwa nini unaniudhi? Akauliza, nani wewe Bwana? Nasema kwamba nakuja. Akaambiwa ni mimi Yesu. Akauliza, Baba Yesu, nimekuudhi vipi? Akaambiwa, unapotesa mmoja wa wale ambao nimewaita, hivyo ni mimi unayenitesa.